Walifariki kwa kudandia ndege ili waende nchi nyingine. Themba na Karito. Hawa vijana walikuwa wanaishi Johannesburg, South Africa. Kulingana na ugumu wa maisha, ikabidi wapange mpango wa kutoroka South Africa. Fikiria kwamba kama watatoroka kwa kutumia meli, mabaharia wangewawinda. Hivyo Karito akamshauri mwenzake Themba, kwa nini tusidandie ndege? Themba alikataa kataa kwa sababu nafsi yake ilikuwa inagoma, lakini Karito akafanikiwa kumshawishi mwenzake Themba, hivyo wakawa wamekubaliana na mpango. Wakaruka fensi za airport, wakadandia mpaka kwenye ndege the British Airways 747, kisha wakadandia sehemu ambayo matairi yanakaa, the landing gear. Baada ya dakika 15 kupita, mtikisiko ukaanza ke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 , ukiwa unaashiria kwamba safari imekwisha kuanza, mpaka ndege ilivyofika angani na matairi yakawa yameingia. Safari kwa nje ilikuwa nzuri, lakini ngumu kwa sababu hali ya hewa ilianza kubadilika kwa upande wa Themba na Karito. Baridi lilizidi kuongezeka na kuwa kali sana, licha ya kwamba amevaa makoti mazito mawili double, lakini still baridi ilikuwa ni kali sana bila kuchoka, lakini nguo zao ziliungua na mikono yao ikaanza kuungua na hata ngozi zikaanza kubabuka kutokana na joto la vyuma lililokuwepo katika eneo lile la matairi. Baada ya muda kupita, ndege ilionekana inafungua matairi, lakini kwa bahati mbaya Karito akajikuta amepigwa na upepo mkali. Kwa uchovu aliokuwa nao, akajikuta aponyoka kwenye yale matundu na kisha kuangukia katika kanisa moja hivi, na hapo ndio ukawa mwisho wa Karito. Lakini Themba kwa upande wake, ndege ilivyotua chini, ile fosi ya msukumo pa, akajikuta miguu yake miwili imevunjika. Macho yake yalifunguka akiwa hospitalini, akiwa amezungukwa na maaskari na madokta. Wakamwonyesha passport na kumuuliza kwamba je, huyu ni rafiki yako? Themba akajibu ndiyo. We have bad news about your friend. He is no longer with us. Themba alihuzunika sana. Kushangaza ni kwamba serikali ya London imemsamehe Themba na wakampa uraia huko London na maisha yanaendelea. True story ya huyo jamaa na rafiki yake. Anyways guys, naomba bonyeza link iliyopo kwenye profile uende ukanisaidia kusubscribe kwenye YouTube channel na Mwenyezi Mungu akubariki sana. And let's go.